Umetuvutia wana Mbeya, mbona tunajivunia, waliosoma wana nini, mbona tunawafikia. Asante Mungu kwa kutulinda wana Mbeya, siwafichi ama kweli naongea.
Elimu ni funguo wa maisha. Mwanga wa elimu ni kama upenyo kwenye dirisha. Sio soma sio kwamba wananitisha. Mungu tusaidie tuweze kujifikisha. Yeah!
Elimu, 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 tunatafuta elimu, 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 tunasaka elimu, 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 tunatafuta elimu.
Mmoja wa wadau wetu ambao alitaka awe hapa, mdau ambaye alitaka awe hapa, lakini kwa kazi ambazo mlimtuma huko, Dr. Tulia Ackson, naibu spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano, alitaka awe hapa, lakini akaniomba nimwakilishe hapa. Kwa hiyo nasimama hapa kwa niaba yake pamoja na mambo mengine, lakini anasema yuko na nyinyi, yuko na Wanasinde. Dr. Tulia yuko pamoja nanyi. Ndugu zangu, makadirio ya ujenzi wa madarasa ni kama milioni 45. Sinde haina mjomba, Mbeya haina mjomba, Tanzania haina mjomba. Sinde mna mjomba? Mna mjomba Sinde? Maendeleo ya Sinde yataletwa na Wanasinde. Maendeleo ya Mbeya yataletwa na wana Mbeya. Mimi huwa sipendi kusema sana, mimi napenda matendo zaidi, lakini napenda kuchukua nafasi hii kusisitiza kwamba Wanasinde tusimame imara. Hatuna mjomba, hatuna shangazi. Sinde ni yetu, Mbeya ni yetu, Tanzania ni yetu. Bila sisi Sinde itarudi nyuma. Tusikubali kurudi nyuma, tusimame imara. Mdau wetu mwingine wa Sinde, Dr. Tulia Ackson, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuchangia mifuko 100 ya saruji. Zoezi hili limeandaliwa na kuratibiwa na shule yenyewe wakishirikiana na wanafunzi waliosoma hapa zamani. Kwa hiyo shule ziko nyingi katika jiji letu la Mbeya, wenye shida ni wengi, na tunapenda kuchukua nafasi hii kwa kweli kuwaomba wadau mbalimbali kujitokeza kusaidia shule zetu, lakini watendaji wa shule zetu kujiongeza, kwa sababu hili ni zoezi ambalo limeratibiwa na kusimamiwa na walimu na kamati za shule husika. Kwa hiyo kama jiji, yule anayejiongeza, anayeanzisha mwendo, sisi tunamuunga mkono. Wasilale wakasubiri msaada tu kutoka serikalini. Serikali ina vitu vingi vya kushughulikia.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, nashukuru kwa upendeleo niliyopewa, lakini sio kwa umuhimu kwamba kwa wa kwanza ndio nimalize kila kitu. Mgeni rasmi amesema kila mtu kidogo alichonacho, na kutoa si utajiri, ni moyo.
Ajili.
Kwa kweli kunahitaji moyo kupitia kipindi hiki, vinginevyo unaweza ukatuma salamu usije kabisa. Nikatuma salamu ningeweza kutoa hata mifuko miwili. Sasa nimeonana na mgeni rasmi hapa tena inakuwa ngumu. Mgeni rasmi, kwa heshima kubwa niliyopewa, nitatoa mifuko 20 ya simenti.
Kwa majina naitwa Mwalimu Amina Mwilemela Muhamedi, mwalimu mkuu shule ya msingi Sinde. Shule yetu imekuwa na changamoto ya uhaba wa vyumba vya madarasa. Kulingana na tatizo hilo au changamoto hiyo, basi tukaona iko haja ya kushirikisha wadau mbalimbali wa maendeleo ya elimu ili kuweza kuchangia chochote.
Tulipendekeza tuwe angalau na vyumba viwili vya madarasa, ambapo darasa la kwanza na la pili wanachangia vyumba viwili. Kwa hiyo tukiongezewa viwili ili kila darasa wawe na vyumba viwili vya kujitegemea. Baada ya mahitaji haya, tulikaa na kamati ya shule kuomba kushirikisha wadau mbalimbali, ambapo tuliandika kuomba kibali kwa mkuu wa mkoa, na baada ya kuwa tumepata kibali cha kutoka kwa mkuu wa mkoa ndio tulifikia kufanya hiyo harambee, na katika harambee hii tulifanikiwa kupata mifuko 88 ya simenti, lakini na ahadi ya mifuko 100. Mifuko 55 imetoka kwa wanafunzi waliomaliza shule ya msingi Sinde mwaka 1994, lakini pia tumepata mifuko mingine 33 ambayo imetoka kwa wadau mbalimbali waliokuwa wameshiriki pamoja na sisi katika harambee hii. Lakini pia tuna mifuko 100 kutoka kwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mkurugenzi ameahidi kutoa shilingi milioni 2 keshi. Katika harambee hii michango mbalimbali tuliyoipata ikiwemo na mifuko ya simenti, na pia kamati ya shule wametoa tilipu 2 za mchanga, lakini pia tukawa tuna ahadi ya tilipu 3 za mchanga. Kulingana na changizo hili bado tunahitaji kuwashirikisha wadau mbalimbali ili tuweze kufikia lengo. Shule yetu ina jumla ya wanafunzi 1766, ambapo miongoni mwao wanafunzi wa kiume wako 880 na wanafunzi wa kike wako 886. Na vyumba vya madarasa tulivyo navyo ni vyumba 13. Chumba kimoja wanasomea darasa la awali, kwa hiyo kwa madarasa la kwanza mpaka la saba tunabaki na vyumba 12 vya madarasa ambavyo bado havitoshelezi.
Na unawaambia nini sasa wadau katika kusaidia?
Lakini pia tuna changamoto zingine mbalimbali. Tuna uhaba wa matundu ya vyoo shuleni hapa. Pia shule yetu haina wigo kiasi kwamba tunapata usumbufu katika kuwalinda watoto wetu. Lakini pia shule yetu ni chakavu katika vyumba ndani, kuna uchakavu wa sakafu, lakini pia mapaa, pia juu mapaa yamechoka kiasi kwamba kipindi cha mvua madarasa mengi yanavuja. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa wadau mbalimbali waliosoma shule ya msingi Sinde na wengine wengi, wananchi kwa ujumla, wazazi wa shule ya msingi Sinde na wadau wengine mbalimbali kuendelea kuchangia shule yetu ili kujikwamua na changamoto tulizonazo.